Kiufupi nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Naogopa sana kwa sababu kaka yangu ni mkali sana.
Sasa unavyosema unaogopa kakako ni mkali sana. Kwani wewe utamwambia?
Hapana.
Mimi nitajitahidi sana. Itakuwa siri na huyo kakako hawezi kujua.
Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Asante sana.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi.
Nilikuwa najiuliza ni kitu gani ambacho kimekufanya ukawie. Kumbe umekawia kwa sababu ya huyu mpumbavu huyu. Umesahau kwamba ndani hatuna maji ya kunywa, lakini bado unapoteza muda hapa kisa mwanaume. Alafu na wewe imekuwaje leo unamsimamisha mdogo wangu hapa? Nakuuliza wewe. Sikiliza, iwe mwanzo na mwisho kumsimamisha mdogo wangu. Apotea.
Mapenzi yamekuwa tatizo kwetu, kwa himaya yetu. Mapenzi yamekuwa tishio kwetu, nyumbani kwetu. Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kuangaliwa?
Mama!
Abe mwanangu.
Mama, njoo twende nyumbani.
Yaani ndo kwanza tumefika. Wewe unataka kwenda nyumbani kweli mwanangu? Acha kujilegeza, haya ndiyo maisha yetu.
Mabwana, mimi nimeshachoka, afu isitoshi jua kali, njaa.
Mwanangu, wewe ni mtoto wa kike. Halafu unaanza kujilegeza. Hivi unafikiri utaishije mwanangu?
Mimi nalegea wapi wakati nahisi njaa? Njoo twende basi ukanipikie.
Sawa mwanangu. Basi chukua hizo kuni twende tukafunge.
Natangulia.
Tangulia.
Ah.
Kalunde. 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 Hivyo shida gani wewe?
Au bado unamfikiria huyo mjinga mwenzako eti? Nimeshakuonya mimi kama kaka yako na huwezi kupinga.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo, ndugu na majirani.
Msambala.
Himaya iliyotukuka. Umetoka wapi huko?
Nilikuwa kidogo kuzunguka mazingira. Si unajua katika majukumu yangu.
Ni vizuri.
Ila Nyanzige, na unaelekea wapi?
Naelekea hapo bondeni.
Si niambia unaenda kwenye vitu vyako huko?
Amna bwana. Na baba akiniulizia, mwambie nipo. Kama unavyojua hapo kijijini hamna vitu vyangu.
Wenyanzige, Wenyanzige, Wenyanzige.
Hivi ukiwa huko porini kwenye mizunguko zunguko yako ukamkuta dada yako akiwa na mwanaume wanakamatana kamatana, hivi unaweza kumfanya nini?
Kwanza una maana gani kusema hivyo? Mimi sikuelewi.
Sio Kalunde huyo.
Kafanyaje?
Nimemkuta na mwanaume porini, tena kwenye kichaka, wakiwa wanakamatana kamatana.
Kalunde huyu unayemjua au Kalunde mwingine tena?
Kalunde huyo huyo ambaye unayemfahamu wewe.
Mbona mimi nilikuwa namna mstaarabu hafu mpole sana.
Pangekuwa ni dada yangu mimi. Na nimewafuma kule polini. Ah we, nisingekubali. Yaani yule mwanaume ningempiga hata kama ananizidi.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Vipi kuhusu swala langu?
Swala lako gani tena?
Ina maana umesahau? Mara ya mwisho tulivyoonana mimi nawe nilikwambia nini?
Sawa mwana mfalme, nakumbuka. Lakini mimi siwezi. Na nilishakwambia kabisa. Katika familia yetu mimi ndo mtoto pekee. Hivyo naogopa mfalme akijua naweza nikauawa. Yaani kifupi sipo tayari.
Wewe simama hapo.
Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara.
Samba.
Unanifahamu mimi?
Ndiyo nakufahamu wewe mtoto wa mfalme.
Hiki ulichokiona nisikisikie sehemu yoyote ile, wala usikiseme sehemu yoyote ile. Endapo nikisikia nitakufanyia kitu kibaya sana. Ondoka hapa.
Wenyanzige,
Hili swala ni muhimu sana, na ukishindwa kulitekeleza nitakufanya kitu kibaya sana.
Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua. Himaya yetu, nyumbani kwetu, himaya yetu. Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna, ni hasara. Mapenzi hisia, kupenda na kuwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi.